Nilikuja nikamwambia hapo, hawa Tanzania wametushinda. Hamkusikia juzi president amesema kwamba wametushinda kiuchumi. Utashindaje Tanzania? Na leo hii as we speak, kilimo ambao inatoa mazao mingi sana ni Tanzania. Zile machungwa ambazo mnakula hapa, watermelon, nyanya ambayo iko na taste hapa marikiti zinakuja na lori kutoka Tanzania. Leo hizi V8 waheshimiwa wanatembelea na hapo wanajisifia, huko inaitwa Kilimo Kwanza. Ukiona V8 leo ita Kilimo Kwanza, inamaanisha agriculture officer, wakuu wa kilimo wanatembea na nini? Na V8, wakienda kupelekea watu mbolea, wakiongelesha kuhusu ukulima chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu. Jamani, unapata nguvu ya kutusi Samia Suluhu wapi? Leo hii utoke hapa uende mpaka Dar es Salaam, utoke Dar es Salaam uende mpaka Ipinda, ukipata pothole kwa barabara ukuje nikupee milioni 1 ya Kenya. Inamaanisha barabara ni za kisasa ambao magari zinasafiria, wakulima wanaweza kupeleka kilimo nini mazao yao ya kilimo na kuuza bila kusumbuliwa. Chini ya uongozi ya nani? Ya Mama Samia Suluhu. Unapata nguvu wapi ya kumchukia mama? Unapatiwa pointi? Leo hii kuna masoko za kisasa zinaitwa modern markets ambazo zimejengwa. Ukienda Dodoma, uende wapi, zote chini ya uongozi ya Mama Samia Suluhu. Watu wanauza mazao yao, wanaofanya trading yao. Unapata nguvu wapi ya kuchukia Mama Samia Suluhu? Leo hii kuna ghala kubwa ambayo inajengwa pale panaitwa Ruvuma, ambao leo hii kama kiongozi Mama Samia Suluhu ametoa ya kwamba tutaenda kwa msimu, labda ikuwe kuna msimu ya njaa, Watanzania hawataikosa chakula. Leo hii kuna asali, kuna korosho. Leo hii kukutana na mzee Mtanzania wa miaka 60, utadhania ni kijana wa miaka 33 shiko. Hawa wazee wamezeeka kama mtoto mwenye nimemfukuza kwa kamera hapa, anakaa mtoto wa 45 years na mtoto mwenye ametoka kunyonya juzi yako 21 years. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu hakuna mazao. Mama huyo, unapatiwa pointi. Leo hii Mama Samia Suluhu amehakikisha kwamba timu ya taifa ya Tanzania imeingia AFCON. Tunawashindia wapi? Wewe unataka tuseme tunashindia, wewe tunashindia Tanzania na nini? Tukubali ya kwamba mandugu zetu wa Tanzania wako mbele yetu ni kwa sababu wameungana, wamekuwa kitu kimoja, wako na ujamaa, wanapendana, hawana ukabila, wanaishi kwa hofu ya Mwenyezi Mungu. Ndio imefanya leo hii nchi ya Tanzania imesimama. Na sisi ni juhudi yetu sisi kwenda kucopy paste kutoka kwa Watanzania. Unapatiwa pointi? Kucopy paste na kusema kwamba Mama Samia Suluhu, uongozi ambao iliwekwa na mzee Julius Nyerere, mwanzilishi wa nchi ya Tanzania, baba wa taifa, aliweka ujamaa. Leo hii Watanzania waangaliani kama wakabila. Miradi ambazo Magufuli alifanya leo hii mama amemaliza zote. Itakuwaje Tanzania leo hii tuko paka na ile electric nini, electric what? Electric train. Kuna watu ambao wamejituma. Tanzania watu wanajituma, watu wanafanya kazi, watu wanaheshimu serikali. Mama Samia Suluhu, Mungu amweke maisha marefu, amefanya kazi ambao sisi wote tunaona. Amefanya kazi ambao Watanzania wanafaa kujivunia. Na mimi nawaambia Watanzania kwa hii microphone, hamtaipata kiongozi kushinda Mama Samia Suluhu. Mungu amewapea kiongozi ambao ni mcha Mungu. Mungu amewapea zawadi. Mtunzeni mama, mheshimu mama, kwa sababu hata sisi Wakenya tunamheshimu. Oh, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ninakuomba hii dua ni maalum ya kwamba Mama Samia Suluhu, kipenzi cha Wakenya pamoja na kipenzi cha Watanzania na Afrika kwa jumla, Mungu mpe maisha marefu, Mungu umwepushe na shari, Mungu umwepushe na maneno mabaya, Mungu umwepushe na ugonjwa wa mapema. E Mwenyezi Mungu, ninaomba umpe uadilifu ya kuongoza nchi ya Tanzania vile anaiongoza, ambapo palipopote mzee Nyerere akiangalia anasema ya kwamba kweli niliwacha nchi kwa mkono salama, Magufuli niliwacha nchi kwa mkono salama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namuombea Mama Samia Suluhu palipopote yuko, ikuwe historia ya kwamba mara ya kwanza anaenda kushinda na 99% ushindi ya ambao itashangaza kila mtu. E Mwenyezi Mungu, pokea maombi yangu, nimemwambia Mama Samia Suluhu.
Na.